Tumejenga hizi Technical Training College, tumejenga 6 hapa Kakamega, na sasa awamu ya pili ni kuhakikisha ya kwamba tuko na mpango ambayo itapatia ajira vijana wa Kenya. Na jambo la pili, tuko na mpango ya kuweka pesa kwa mfuko ya wananchi, tuondoe umaskini. Hawa watu wengine wakuje pia waseme yao, ama namna gani? Si mimi nimesema ile kazi mimi nimesimamia kufanya area hii ya barabara, si nimesema? Ya stima si nimesema? Ya TTI si nimesema? Si Musalia akuja aseme yake? Si Raila akuja aseme yake? Si ule mtu ya katikati akuja aseme yake? Alafu nyinyi si kila mtu ako na track record ama namna gani? Kwani mtu atapigiwa kura kwa sababu ya sura? Bwana, mtu anapigiwa kura kwa sababu ya kazi bwana. Ama ni aje? Tuko pamoja? So mimi ndio nawaambia tunataka mashindano kwa sera, mpango na kwa policy ambayo ya kubadilisha Kenya. Hatutaki kushindana ati huyu ni wa kabila hii, ule ni wa kabila ile. Sisi hatuchagui rais ya kabila, tunachagua rais ya Kenya. Ama namna gani watu wa... Na huwezi kuchagua mtu hata kwa sababu ako na sura mzuri, ama huwezi kuchagua mtu ati kwa sababu ni mrefu, ama huwezi kuchagua mtu kwa sababu anaongea lugha ya mama yako. Unachagua mtu ile ako na mpango vile mtoto wako atapata kazi na vile wewe utaweka pesa kwa mfuko. Ala, ama namna gani? Tuko pamoja? Ndio mimi nawauliza safari hii, mimi nataka mnisikize watu wa Kakamega. Sawa sawa? Safari hii tunasema tunataka kubadilisha siasa ya Kenya. Hatutaki kuendelea na kupiga kura kwa mirengo kwa sababu ya kabila ama kwa sababu ya chuki ama kwa sababu ya mgawanyiko. Hapana. Tunataka kukubaliana kwa hawa watu wote, ni nani ako na uwezo, ni nani ako na mpango, ni nani ako na sera ambayo itabadilisha Kenya. Kwa sababu sikizeni, hawa watu wengine wote wanangojea kupangwa. Mwingine anangojea, anaambiwa, ameongojea, ameambiwa ngojea, kuna mtu atakuendorse. Mimi natafuta endorsement ya mwananchi wa kawaida. Mimi singojei endorsement ya mtu mwingine. Mimi natafuta endorsement ya wananchi. Kuna wenye wanangojea kupewa. Mimi singojei kupewa na mtu. Mimi natafuta. Kwa sababu hata Biblia inasema funguliwa. Hiyo ndio Biblia inasema. Ama Biblia ya watu wa Malava inasema ati unangojea ndio utapewa. Tuko pamoja? Tutatembea pamoja hii safari. So mimi nitakuja tarehe 9 mwezi wa 4 kufanyia hawa watu wa bodaboda harambee yao. Na hawatakuwa wa kwanza. Mimi nimefanyia vikundi kama hii karibu 200 Kenya. Kwa sababu mimi ninaamini ya kwamba yule mtu mdogo pale tukimshikilia, tukimuinua, kesho anaweza kupanda ngazi ya kutafuta mali, tukimpatia nafasi na tukimuinua. Na mimi nafuata hapo kwa sababu Bwana GS, neno la Mungu, mimi nimelelewa kanisani. Neno la Mungu ukisoma Zaburi 113 mstari wa 8, 7 na 8 inasema Mungu humtoa mnyonge mavumbini, na huyo Mungu humuinua mtu maskini na fukara mpaka wakaketi meza moja na wafalme. Hiyo ni neno la Mungu. Nyinyi mnanielewa? Sasa kama neno la Mungu anasema ya kwamba Mungu anaweza kumuinua mtu kutoka mavumbini na fukara na maskini mpaka wakaketi meza moja na matajiri na wakaketi meza moja na wafalme, tukiinua hawa bodaboda ama mama mboga ama huyo wa mkokoteni ama ule wa kuuza kuku ama huyo wa kinyozi, pia Mungu atawasaidia, watafika kiwango. Na ndio tunasema Sera yetu ni kwamba sio lazima kuwe na maskini ndio kuwe na tajiri. Sisi wote tunaweza kupanda hiyo ngazi na tukafukuza umaskini kule chini. Sio lazima mtu mmoja apate ndio mwingine akose. Tuko na formula ingine inaitwa win-win. Sio lazima kuwe win-lose. Ninyi mnanielewa jameni? Tutatembea hii safari pamoja. Na ndio mimi naambia hao watu wengine, badala ya kungojea, anzeni kutafuta kama mimi. Nyinyi mkingojea mtazama. Anzeni kutafuta, tafuta, enda zungumza na hao wananchi. I'm giving them free advice. Pengine watanilipa huko mbele. Wacha kukaa kwa kona tu unangojea ati utapatiwa na mtu. Hakuna mtu kitu ya kupatiwa kwa hii Kenya. Tunaelewana? So mimi sitaki kusema sana kuzidi hapo. Mimi nimekuja kuungana na nyinyi kwa kazi ya kujenga kanisa. Na hii kujenga kanisa imeniletea shida. Niko na watu wengi wananipigia makelele. Hata wengine waganga wananiambia, mbona unaenda kanisa kila siku? Hii pesa unapeleka kanisani unatoa wapi? Oh, sijui nini. Oh, sijui nini. Kwani mnafikiri hiyo watu wananiuliza hii maswali mingi ni watu maskini? Si ni watu matajiri? Kama wewe baba yako alikuwa vice president, wewe unawezaje kuwa maskini? Kama baba yako alikuwa minister sijui ya miaka ngapi, wewe unawezaje kuwa maskini? Umaskini ndio iko kwa roho yenu, sio ati hamna pesa. Na pengine hii pesa yenu sisi wengine tunaleta kwa kanisa, nyinyi mnapeleka kwa wachawi na waganga, alafu mnakuja kutuuliza maswali. Na sisi hatujawauliza ile mnapeleka kwa waganga, nyinyi mmewauliza? Mmewauliza? So wachana na sisi hiyo watu. Wacha sisi tujenge kanisa jameni, ama mnasemaje? Tujenge kanisa, sio? Kwa sababu neno la Mungu inasema ya kwamba in Acts 20:35, Paulo anasema pale mkiwa na nafasi wasaidie watu ambao wako na mapato ya chini, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema amebarikiwa yule mwenye kutoa kuliko mwenye kufanya nini? Mwenye kupokea. That's the word of God. Na mimi sijaandika Biblia. Kwani mlisikia Biblia iliandikwa na Ruto? Si mimi ni mtu ya kuzaliwa juzi. So Biblia ilishaandikwa na ndio maneno ya Mungu. So nataka niwashukuru sana. Mimi naamini ya kwamba safari hii tutaunda hii serikali pamoja. Watu wa Malava mnasema tutaunda hii serikali pamoja? Mnasema tuunde serikali ya mahasla? Mama mboga awe ndani, mtu ya bodaboda awe ndani, yule wa kusukuma mkokoteni awe ndani, na ule wa kusukuma wheelbarrow wako ndani. Hebu nione wale wanasema tunaunda hii serikali pamoja.